Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Habari. Wakati wa Tanzania wakiendelea na sintofahamu juu ya vitabu ambavyo vimekuwa vikitumika mashuleni ambavyo vingi vimetajwa kuwa vinakwenda tofauti au kinyume na maadili ya Watanzania, lakini bado kuna baadhi ya vitabu ambavyo vimetajwa kuwa licha ya kutokwenda kinyume na maadili ya Watanzania, lakini havieleweki na wanafunzi wanaosoma. Mwananchi Digital imekutana na moja wa wataalamu wabobezi katika masuala mazima ya vitabu na hasa kwenye mahesabu, na tukataka kuzungumza mawili matatu ili kuweza kujua ni nini ambacho kinapaswa kufanyika ili vijana wa Kitanzania waweze kujifunza zaidi. Karibu ndugu yangu.
Mimi kwa jina naitwa Robert Chiwango, ni mdau wa elimu na vile vile taaluma yangu ni uhasibu. Sasa nimekuwa mara nyingi sana nikipitia vitabu ambavyo vina mada za kihasibu kwa ajili ya wanafunzi wetu, na kwa bahati mbaya vitabu vingi vimekuwa vina mapungufu mengi. Kwa mfano, hii mada ninayotaka kuizungumzia sasa ni mada ya kihasibu ambapo serikali kwa nia njema kabisa waliamua kuichukua mada hii na kuingiza kwenye masomo ya hisabati kwa kujua kwamba somo la hisabati karibu kila mwanafunzi anatakiwa kulisoma, na tunategemea wanafunzi wanavyosoma wawe ni watu ambao baadaye wanakuja kuwa wataalamu wa fani mbalimbali, lakini suala la utaalamu wa utunzaji wa mahesabu huwa haliepukiki, kwa sababu kwa mfano mtu anaweza akawa ni daktari, anapokuwa mkuu katika kitengo fulani anaweza akatakiwa pamoja na mambo ya tiba, lakini asimamie mambo ya miradi mbalimbali. Kwa hiyo wakaona kinachotakiwa ni kwamba awe vile vile na fani ya kihasibu. Sasa lengo hilo zuri la serikali linakuwa kama vile linapunguzwa nguvu na wale watu waliopewa mamlaka za kuandika vitabu hivi vya masomo ya kihasibu. Labda moja kwa moja niende kwenye swali hilo nileta hapa leo. Mwaka 2018 nilipigia kelele sana kuhusiana na mada iliyoandikwa kiupotofu katika kitabu hiki hapa cha Basic Mathematics Book 3, kitabu cha hisabati cha kidato cha tatu, na mada yenyewe ilikuwa ni mada ya kihasibu ambayo iko humu ndani. Lakini baadaye, baada ya kuwakilisha hili swala kwenye mamlaka zinazohusika na mambo ya elimu, kwanza hapo ni wasifu kwamba walikuwa wasikivu na wakakubaliana kwamba kweli kulikuwa kuna mapungufu kwenye kitabu hiki, kwa hiyo wakaamua kukiondoa katika matumizi mashuleni na kikaandikwa kingine upya. Lakini tulikubaliana mara ya kwanza kwamba kutokana na kwamba mimi ndio niligundua makosa kwenye kitabu hiki baada ya kutumika kwa miaka 10, basi na mimi nihusishwe kwenye kutoa ushauri. Lakini matokeo yake sikuhusishwa. Swala kutohusishwa halikuwa baya sana, kwa sababu bado tuna wataalamu wengi kwenye nchi hii, watu wengi wanaweza kufanya hiyo kazi. Lakini kilichoniibua tena leo baada ya kuona kitabu kipya ambacho ndio kimechukua nafasi ya kile cha kwanza, ambacho kitabu chenyewe ni hiki. Kitabu chenyewe ni hiki ambacho shida ni kwamba mada ile ile iliyoleta shida imeandikwa kimakosa tena. Mimi niliainisha vitu kama vitano vyenye mapungufu, lakini katika hivyo vitu vitano wamerekebisha viwili, lakini yale makosa kama matano yale yameendelea tu tena vile vile na mengine mapya yameongezeka. Sasa kinachonisumbua sana mimi ni kwamba tunawanyima haki wanafunzi wetu kupata vitu vizuri. Tungekuwa hatuna wataalamu kabisa katika nchi ilikuwa haina shida. Tungeangalia bata kuangalia, tungeweza hata kusema bado tuangalie hata wataalamu kutoka nje. Lakini mimi ni mmojawapo ambaye huwa nasema nikishirikishwa naweza kuwafanya wanafunzi wetu wakapata kitabu kizuri sana, lakini sishirikishwi na bado vitu vinaandikwa kwa mapungufu. Kwa hiyo ni kama vile tunawanyima wa Tanzania haki ya kutumia karama alizopewa Mtanzania mwenzao. Na moja kati ya mambo ambayo makosa ambayo yapo kwenye hiki kitabu hapo, tukianza na hiki cha kwanza, ni kwamba nilisema hiki hapa, Wakati ule nilisema mada iliandikwa accounts, nikasema sio accounts, iandikwe accounting, kwa sababu accounts ni nyaraka, accounting ni mchakato. Wanafunzi wanafundishwa kuhusiana na mchakato wa kihasibu, sio nyaraka zinazotumika. Nyaraka zinazotumika ni component ambayo iko mle ndani. Wamelisikia hilo swala sasa hivi kwenye ile sehemu ambapo waliandika accounts hapa, kwa mfano walikuwa wameandika accounts. Kwa hiyo ugomvi wetu mimi na wao na waandishi wa kitabu hiki nilikuwa nasema hapa pasiandikwe accounts, paandikwe accounting. Kwa hiyo naona hili wamerekebisha vizuri sana. Wamekuja huku kwenye kitabu hiki huku sasa cha pili, hivi ndio nilivyotaka iandikwe, ndio nilivyoshauri iandikwe kwamba iandikwe accounting. Imeandikwa accounting kwa usahihi. Lakini jambo lingine ambalo nililalamikia wakati ule, nilisema kulikuwa kuna grama ya Kiingereza humu. Kuna grama kabisa ya Kiingereza humu ilikuwa imeandikwa mbaya sana. Yaani sarufi ya Kiingereza ilikuwa imekosewa. Humu wameandika Kiingereza kizuri sana. Hilo limerekebishwa. Lakini kitu kingine nilisema hii mada ya kihasibu, mada ya accounting ni somo ambalo linajengwa kwa misingi ya kanuni, principles. Tunasema accounting principles. Kwa hiyo mwanafunzi usipomwandikia au usipomwainishia kanuni mbalimbali zinazotumika kwenye somo hili, anakuwa anashindwa kupata maarifa ya somo lenyewe. Sasa hilo kosa nalo limerudiwa tena kwenye kitabu hiki hapa tena, hakuna kanuni hata moja iliyoelezea ya kihasibu, ambayo ni maelezo tu kama masimulizi tu ya kawaida, afu baadaye yamekuja mifano halafu na maswali. Kwa mtindo huo inafanya mwalimu kwanza ashindwe kukitumia kitabu hiki. Anashindwa kukitumia kitabu hiki. Na sio kwamba naongea tu, kuna utafiti mdogo nimeufanya, nimepita kwenye baadhi ya mashule kuona wanafundishaji, walimu wanakiri kabisa kwamba wanashindwa kukitumia kitabu hiki kwenye topiki hii hapa, kama ambavyo walikuwa wanasema hiki wanashindwa kukitumia. Kwa hiyo kwa hilo ndio swala la pili sasa ambalo nimesema kwamba lina shida hizo za nani, kwamba kanuni hizo principles hazijaelezewa.
Unadhani shida hiyo inaweza ikaleta matatizo gani kwa wataalamu wa kiuhasibu ambao tunawaandaa kwa siku zijazo?
Ni kama unajua masomo ya kimahesabu kama nilivyosema yanahusishwa na kanuni. Turudi labda kwenye mathematics tu kwa ujumla au hisabati. Unapomfundisha, unapotaka mwanafunzi ajue kutafuta eneo la nusu duara, ni lazima kwanza umfundishe kanuni ya kutafuta eneo la nusu duara. Unapotaka kumfundisha mwanafunzi atafute mzingo wa duara, ni lazima umpe kwanza kanuni ya kutafuta. Sasa ukimpa tu masimulizi atashindwa kujua atafuteje eneo au mzingo wa umbo husika. Sasa na kwenye uhasibu, kwa sababu hizo kanuni hazijazungumzwa, kwa hiyo mwanafunzi anakuwa hawezi sasa kuyakabili yale maswali. Kwa mfano, kitu kikubwa kinachotumika kwenye maswali ya kihasibu, wanamuuliza mwanafunzi kurekodi miamala mbalimbali kwenye akaunti mbalimbali. Kanuni inayotumika hapo ni kanuni inaitwa double entry, ambayo inahusika na kudebit na kucredit. Sasa kwenye kitabu hiki hapa ambacho ndio kipya sasa kwa ajili ya matumizi ya wanafunzi, hakina kanuni hakijaelezea kanuni ya double entry yani ikoje na inatumikaje, lakini kuna maswali yanayomtaka mwanafunzi arekodi adebit na acredit, lakini hakuna kanuni inayomuongoza aelewe tuna debit na tuna credit vipi. Kwa hiyo mwanafunzi au maswali ya kurekodi anashindwa kuyafanya kwa sababu tu kanuni haijawekwa.
Chiwango, labda ungetusaidia, hakuna kanuni au hakuna kitu ambacho ni cha mfano kwa mwanafunzi ili aweze kujifunza kabla ya kuweza kufanya hicho?
Kwa swali lako hapa, labda ulikuwa unataka kusema kwamba wenyewe hawajaweka swali ambalo ni la mfano, si ndio?
Ndiyo.
Wamenani, kuna maswali ambayo wameyafanya kwa mfano, lakini ukiangalia ule mfano wao haumuonyeshi mwanafunzi kwa nini wamedebit, kwa nini wamecredit. Kwa sababu kumpima mwanafunzi kwamba ameelewa kitu fulani ni anapokujibu swali la kwa nini. Unaona? Kwa hiyo kuna maswali ambayo wao baadaye wameyafanya kama maswali ya mifano, lakini hayo ukiyapitia mwanafunzi anaona tu wao wamefanya, lakini hawezi akajua. Yaani ni kama vipi? Ni kama labda unamwambia mwanafunzi Unamwambia mwanafunzi 12 mara 12 labda ni kiasi fulani, si ndio? Lakini unashindwa kumueleza umefikaje pale kwenye ile namba, kwa sababu mwanafunzi hajajifunza labda kuzidisha kwa njia ndefu. Umeona? Au 250 mara 15. Ukimwambia, ukifanya afu kumwambia mwanafunzi jibu lake ni hili, utakuwa mwanafunzi ameona umefanya, lakini hajajua ni kwa nini, kwa sababu hujamfundisha kanuni ya kuzidisha kwa njia ndefu.
Sasa mpaka hapa tulipofikia, unadhani nini kifanyike ili tuweze kunusuru na kupata wataalamu wa siku za usoni?
Wataalamu wa kurekebisha haya mambo wapo. Sema tuna wataalamu wa aina mbili kwenye nchi hii. Tuna wale wataalamu ambao tayari wamejipambanua kwamba wao ni wataalamu. Kwanza wapo kwenye sekta za elimu, alafu pili wana vyeti ambavyo vinavutia hata kuvisikia masikioni. Unakuta kuna mtu ana PhD anaitwa doctor, mwingine anaitwa professor, mwingine ana masters. Lakini bado kuna wataalamu wengine ambao wenyewe wana vyeti tu vya kawaida, na wengine hata hawapo kwenye taasisi za kielimu. Wengine wako mashuleni huko ni walimu tu wa kawaida na nini. Tungekuwa tunaweza hapa kuchanganya watu wote hawa wakawa kwenye pool moja, alafu tukaona tunatatuaje hili tatizo, tunaweza tukafika mahali tukawatengenezea wanafunzi wetu vitabu vizuri. Mimi nafikiri kinachokosewa hapa ni kwamba tunachukua wataalamu wa aina moja. Yaani ni kama vile kwenye timu ya taifa, nafikiri ukachukua wachezaji wa timu moja tu, unaweza ukakosa vipaji vingine ambavyo vipo na kwenye timu nyingine. Kwa hiyo nafikiri kuna wataalamu wanasahauliwa sana kwenye nchi hii. Hata ukiangalia wengi wanaoandika vitabu hivi utakuta nani vyeti vyao ni madokta, ni maprofesa, ni nini, lakini kuna wale walimu ambao wanashinda na wanafunzi kila siku darasani, wanawafundisha, wanajua changamoto za wanafunzi, mahitaji ya wanafunzi kwa maana ya uelewa wa masomo haya, lakini utakuta wao wanapelekewa vitabu ambavyo vimeshatengenezwa tayari, wanakuwa hawana michango. Mimi naamini kuna watu tukiwahusisha, mmoja wapo nikiwa mimi, naamini kabisa nikihusishwa kutoa tu mawazo, tutaandika kitabu kizuri sana, lakini bila kuwaacha hao wataalamu wetu wa vyuo vya elimu ya juu au maprofesa na madokta, nao wana nafasi yao, na hawa wengine wa chini hawa nao wana nafasi yao. Nafikiri tufanye mchanganyiko, isiwe mtu lazima utoke kwenye taasisi ya kielimu, iwe tu mtu kama una wito, una karama ya kufundisha au kuandika, nafikiri kipaji chako kinakuwa kinahitajika kutumika na Watanzania.
Akijibu hoja za Chiwango kupitia maelezo ya maandishi aliyotuma kwa Mwananchi, mkurugenzi mkuu wa TETI Dr. Aneth Komba alisema vipengele vilivyojadiliwa katika mada hiyo ya uhasibu katika somo la hisabati ni kwa ajili ya kumwezesha mwanafunzi kupata maarifa ya kiujumla ya kihasibu ambayo atayatumia katika maisha yake ya kila siku. Alisema kwa mujibu wa taratibu za uandishi wa TETI, katika utangulizi wa mada kuna kipengele kinachoelezea matumizi ya maarifa na ujuzi atakaoujenga mwanafunzi katika maisha yake, na hivyo kilichofafanuliwa ni matumizi ya uhasibu katika maisha ya kila siku. Alisema katika maarifa hayo yanaweza kutumiwa katika maisha ya kawaida ya mtu, hivyo sio ajabu kuwamo katika somo la hesabu. Kuhusu makosa ya folio, Dr. Komba alisema mdau ameshindwa kutofautisha namba zinazoingizwa kwenye folio, yani column, na notice za taarifa za kifedha, yani financial statement. Nikinukuu, maelezo katika kitabu cha TETI yapo chini kwamba folio katika accounting inawakilisha namba ya akaunti na sio ukurasa. Notes za financial statement ndizo zinazoonyesha namba ya ukurasa, alisema Dr. Komba. Alisema maelezo katika kitabu hicho yapo sahihi kwamba folio katika uhasibu inawakilisha namba ya akaunti na sio ukurasa, na kwamba notes za financial statements ndizo zinazoonyesha namba ya ukurasa. Dr. Komba alisema TETI imeweka mfumo wa kupokea maoni kutoka kwa wadau kuhusu machapisho yote yakiwemo vitabu, mitaala na mihutasari, na kutaka walio na maoni kutuma katika ofisi hiyo.
TET inamshukuru sana mdau kwa kutenga muda wake wa kusoma kitabu cha hisabati kidato cha tatu na kutoa maoni yake kuhusiana na mada ya accounting, alisema. Mwisho wa kunukuu. Nikiendelea kunukuu, inaendelea kuandika gazeti hili, mdau ameenda mbali. Hata hivyo, alisema TET imefanya uchambuzi yakinifu kwa hoja zote zilizotolewa na mdau na kubaini kuwa mdau ameitazama accounting kwa upana sana tofauti na mahitaji ya muhtasari. Hoja nyingi zinaonyesha kuwa mdau ameitazama accounting kwa upana mkubwa sana tofauti na matakwa ya muhtasari, alisema. Aidha, alisema ni vizuri mdau akatambua kuwa mada ya accounting inafundishwa kwenye somo la hisabati kwa ujumla kama namna ya kuwajengea Watanzania misingi, na kumtaka mdau asifananishe accounting inayofundishwa kama mada na ile ya mtu anayosoma kama somo zima au kwa ajili ya mtu kutunukiwa cheti. Hata hivyo, Dr. Komba alisema kwa sasa wanapitia mihutasari ili mada za uhasibu zilizomo kwenye somo la hesabu ziingizwe kwenye somo moja la biashara, yani business studies. Mwisho wa kunukuu. Aidha, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Taasisi ya Elimu Tanzania TET mnamo tarehe 5 Machi 2023 jijini Dar es Salaam, ilieleza kuwa Taasisi ya Elimu Tanzania TET inatoa ufafanuzi wa taarifa iliyochapishwa kwa gazeti la Mwananchi la Jumamosi ya tarehe 4 Machi 2023 lenye namba ISSN 085675 0856-7573 NA .8239 yenye kichwa cha habari Madudu tena kitabu kipya cha hisabati kama ifuatavyo. Nikinukuu kuanzia kipengele cha pili kinasema, sura ya kitabu inayolalamikiwa imeandaliwa na kukidhi mahitaji ya muktasari na ina lengo la kumwezesha mwanafunzi kupata msingi wa kihasibu ili aweze kutumia maarifa haya katika maisha ya kila siku. Kanuni nyingine zote za kihasibu zimeelezwa bayana katika vitabu vya masomo ya uhasibu kidato cha kwanza hadi cha sita. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia ofisi ya Kamishna wa Elimu ilitoa waraka namba 4 wa mwaka 2014 kuhusu utayarishaji wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Katika waraka huo, kazi ya kuandaa vifaa vya kufundishia na kujifunzia inasimamiwa na TET. Ili kufanikisha kazi hii, TET iliandaa miongozo ya uandishi, tathmini na uidhinishaji wa vitabu vya kiada na ziada. Kwa kutumia miongozo hiyo, uandishi, uhariri na tathmini ya vitabu vya kiada hufanywa kwa kushirikiana na wataalamu bobezi kutoka sekta za umma na binafsi zikiwemo taasisi za elimu za juu, vyuo vya ualimu na shule. Mpaka sasa TET imeweza kuandika jumla ya vitabu 361 vya kiada na kusimamia uidhinishwaji wa vitabu 433 vya ziada, ambapo vitabu vya kiada vinapatikana bure katika maktaba mtandao ya TET kupitia kiunganishi ambacho kimewekwa kwenye taarifa hii. Nambari 4, mwisho, TET inaujulisha umma kuwa imeweka mfumo wa kupokea maoni kutoka kwa wadau kuhusu machapisho na masuala mengine yote yanayohusu mitaala, vitabu na mafunzo kwa walimu. Maoni hayo ni fursa ya kuendelea kuboresha machapisho hayo na kuhakikisha kuwa yanakidhi mahitaji ya jamii na yanaiwezesha serikali kufikia azma yake ya kutoa elimu bora kwa kila Mtanzania. Hivyo wadau wote wanaombwa kutumia fursa hii kutuma maoni kupitia barua pepe ya mkurugenzi kwa anwani iliyowekwa. Imetolewa na Dr. Aneth Komba, mkurugenzi mkuu, Taasisi ya Elimu Tanzania.